Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na pale tulipoacha jana katika ayat za surati Shams, na tulisoma hizi aya. Audhu billahi minash shaitani rajim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Hakika qad aflaha, atakuwa amefaulu na kufuzu pepo. Man zakaha, man zaka nini? Anaitakasa kitu gani? Ha inarudi kwa yale yaliyotajwa kabla, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kiapo hichi anachoapa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuapa kuhusu nafsi. Tazama namna gani upate kujua wewe mja, nafsi uliopewa ni tunu, uadhimu wake mpaka Mwenyezi Mungu ameitumia nafsi hii kwa kuapa. Na kiapo kwa jambo lolote lile haliwi ila jambo adhimu, lianna alladhi yuqsim huwa alazim, mwenye kuapa ni adhim. Kwa hivyo jambo lake lote ni adhim, eh? Wa nafsin wama sawaha, na naapa kwa nafsi na aloitengeneza vizuri akaipambia kila kitu kinachostahili kupambiwa, halafu tena kupamba kule wakasema faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifahamisha uzuri bila kupata tabu kujifunza au kusoma au kupata experience, jambo limtokezee ndo ajifunze. Mwenyezi Mungu amempa kwa tayari ilham, inaitwa ilham. Faalhamha, akamfahamisha katika maumbile yake, ndani ya dhati yake, mtu anajua hili jambo jema, hili baya. Chukua dini zote za ulimwenguni, ideology zote za ulimwenguni, halafu waulize watu kuiba nzuri au mbaya? Hakuna mmoja atakwambia kuzuri, eh? Kusema uongo nzuri au kubaya? Kusema wanasema uongo kwa ujanja, lakini wanajua kama kitu kibaya. Kizuri kinajulikana na kibaya kinajulikana. Nafsi yote ile hii ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumfahamisha kila mmoja, eh? Kwa hivyo chochote kile ambacho kibaya, kumpiga mtu, kumnyang'anya kitu chake, haya yote ni mabaya. Ilham anapata mtu kwamba ni watoto najua, lakini sasa kuijua ile njia anayoipenda mwenyewe Mwenyezi Mungu ili watu wakakaa kwa salama na amani na kusikilizana na kupendana, haya yanahitajia mengine nini na namna gani kumshukuru yule aliyekuumba, kwa sababu amekuumba wewe si kwa chochote ila umwabudu yeye tu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ila waabudu. Kwa hivyo ibada yako wewe ni kumnyenyekea Mola na kutekeleza kila maamrisho yake, na maamrisho yake ya juu ili upate hidayah, hidayah ya Qur'ani. Kwa hivyo ilipokuja Qur'ani na akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi, ili kuja kutufunza namna gani vya kumwabudu Mola ili tupate nini ridha yake Mola Subhanahu wa Ta'ala huko peponi inshallah. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Waliosema kwamba haya maneno haya hakika qad aflaha man zakkaha, hakika amefuzu, amefaulu yule aliyetakasa nafsi ile ambayo Mwenyezi Mungu ameumba na kuisawa nafsi wa masawaha, akaifahamisha faalhama fujuraha wa taqwaha, uovu wake na uchamungu wake. Basi atakayefuata ule uchamungu wake akajiepusha na uovu wake wa ile nafsi, qad aflaha man zakkaha, atakuwa amefaulu aliitakasa ile nafsi. Ndio akasema kwamba hii ni jawabu ya kiapo. Jawabu yake ni kwamba qad aflaha man zakkaha. Viapo vyote, washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Sasa viapo vyote nini? Basi ya Rab, jambo gani jawabu ya viapo? Jawabu yake qad aflaha man zakkaha. Tutarudi tena hapo, lakini kwanza tutazame man zakkaha kama anavyosema Al-Qurtubi. Imam Al-Qurtubi anasema nini? Anasema almu'minu a'la nafsahu bittaqwa, Ameitakasa nafsi yake kwa ucha Mungu. Almu'min ameipaisha juu, ala nafsahu bittaqwa. La. Anasema Al-Qurtubi, almu'minu, mu'min yule, ala nafsahu, ameipaisha nafsi yake, ameinua nafsi yake ikawa na heshima. Kwa nini? Jambo gani lilosababisha kuinua nafsi yake? Bitaqwa, kwa uchamungu wake. Uchamungu unamjalia mtu kuwa yuko juu kwa Mola wake, mbele ya Mola wake. Huyu mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu na kupandishwa daraja na Mola wake. Na mtu huyu pia mbele ya watu wote wanampenda na daraja yake inakuwa kubwa kwa watu. Mwenyezi Mungu anamjalia kwamba ni apendwe na watu. Kwa hivyo takwa yake ameinua nafsi yake mwenyewe, kapewa ilham, falhama fujura taqwaha, anayetaka kufuzu basi kad aflah, anaitakasa ile nafsi yake, man zakaha wakad khaba man dassaha, na yule mtu atakuwa nini? Ameikhasiri, ameitia katika hasara, mwenye kuikanyaga mwenye nafsi yake, mwenye kuiviza, anasema nafsi yake mwenye kuidharau na kuivunjia heshima yake nafsi yake. Ya nafsi tukufu, nafsi ni kitu tunu, unakuja unakiharibu kwa mambo ya upumbavu, mambo ya uovu, mambo ya nini, ya uchafu na uovu. Kad khaba man dassaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshakuonesha taqwaha, fujuraha wa taqwaha, alfujur maovu na ucha Mungu wake. Anasema Qurtubi, almuminu a'la nafsahu bittaqwa walfajir, yule mtu mwovu sahibu alfujur, walfajir danasa nafsahu wa akhfaha, ameikanyaga nafsi yake na akaificha kwa maasi. Anasema fahuwa zamiru lmurua, fahuwa zamiru lmurua, qalilu lmurua, murua wake mdogo sana. Ghamidhu shakhs, ni mtu ambaye mambo yake yote hapendi kuyaonesha, kwa sababu mambo anajua kama ni machafu yake. Ni mtu ghamidh, yani mtu asiyejulikana vizuri kwa mambo yake. Ghamidhu shakhs, fahuwa ghamidhu shakhs nakisu ras, utaona kichwa chake siku zote anainamisha, huwezi kuinua mbele ya watu wenye murua. Unajua maana yake murua, eh? Murua ni kitu mtu nini mwenye sifa kila njema, almurua. Qalilu almurua ghamidhu shakhs nakisu ras. Kwa nini yote? Kwa sababu birukubil maasi, kwa kule kufanya maasi mengi. Ha. Sasa basi almurua kwamba mtu anasifika na sifa, kila sifa njema, tatasifa bikulli khuluqin hasan, kwa kila akhlaqi njema, ndio huyu huyu mtu mwenye murua. Almaru binadamu, na anayetakiwa binadamu mwana, almaru mtu awe kama ni mtu ameelekezwa ya mema na mabaya, awe ni mtu mwenye kufanya mema, asli yake ni mtu kwa mwema, awe na murua. Walmurua inaingia katika maana nini? Kwamba nini, kila kitu sifa njema. Hadha linsan labudda an yattasifu bi khuluqin hasan, au ina tabia njema na wajtinabu kulli khuluqin qabiha, najiepushe na kila tabia na akhlaqi zilizokuwa mbaya. Hii ndio maanake murua, mtu ana murua. Na pia si kwamba mtu tu, hata sehemu ya mwili wake, ulimi wake, muruati lisan, ulimi wake, halawati lisan wa tibati lkalam, maneno yake mazuri, walini lkalam, maneno yake laini, hapandishi sauti au kutoa ujeuri, yani maneno yake mepesi laini ya kufurahisha anapozungumza na mtu. Hii muruati lisan, Hata mtu hata mali yake na muruati lmal, anatoa katika mambo ya kila kheri anayojua yeye, basi anatoa muruati lmal. Kwa hivyo huyu mtu anakuwa muruatul khuluq, ana tabia njema. Hadha alladhi alioinua nafsi yake. Al-Qurtubi anasema nini? Ala nafsahu bittaqwa wa adhallahu binini walfajir danasa nafsahu.
Danasa binini bilmaasi. Kwa hivyo huyu mtu anapokuwa hafati haya anakuwa hana murua, hata muruatul khuluq nini sasa, ile murua wa mtu kwamba mwenye tabia njema, ana wapenzi wake na watu wagomvi wake, kwa wote wale mdomo wake siku zote ana bashasha usoni, kwa huyu au kwa huyu, hili inakuwa muruatul khuluq. Hata ule mbaya wako muonishi kwamba kama ukakunja uso ukamgeuza uso wako, la tabia ya mtu unamwamkia, unamsalimia, mmebughudhiana naye sio, lakini hata hivyo usionyeshe. Na huu ndio ukitaka ule stage ya almurua upate, kama alivyosema Al-Qurtubi maneno haya, manake nini? Lazima uwe binadamu ulielekea kwa kila jema, usikutwe na nini na doto lolote la dosari la kukutafuta mtu kusema dhidi yako. Na wengine wakasema nini, waqad khaba man dassaha waqila dassaha aghwaha, akaipeleka kwenye matamanio ya kila aina, na inakuja maana ameikhasiri nafsi yake mtu huyu. Waqad khaba, kad khasira, kapata hasara. Man dassaha, aliingia katika nini? Katika aghwaha, kaingia katika matamanio mengi, kazama. Kwa hivyo inasemekana waqila dassaha makin dassa nafsahu, kauli nyingine dassa nafsahu fi salihin wa huwa laysa minhum, dassaha ikajificha katika nini? Koti la salihin, lakini yeye sio miongoni mwao. Hii ni sifa za wanafiki, Sifa za munafiqin. Kwa hiyo kad khaba man dassaha, imekuja hiyo katika tafsiri, watu wamesema walaysa minhum. Hii ndio sha'nu munafiqin. Kad khaba, kad khasira wa hurima min an-na'im, siku ya Kiyama amenyimwa neema za peponi. Huyo ni wake kad khaba khasira wa hurima min an-na'im, amepata hasara. Khaybat al-amal, bahati mbovu, bahati mbaya, asema khaybat al-amal, khayba. Wa kad khaba man dassaha. Naam, na man dassaha manake man akhfaha, asli ya neno dassaha, kuficha kitu chini ya mchanga, ile kwa dusi yani kutia kwenye mchanga. Nasoma kule katika aya, mtu anayebashiriwa mtoto wa kike zamani mabedui, hey, kabadilika hapo hapo, kachenji hapo hapo, kisha ghadhibika hapo hapo, kachenji. Nitakabiliwa hapa baba watoto wa kike tu, hazai na watoto wa kike tu, wake kudharauliwa. Sasa kwani yeye ndo aliumba? Kwenye Mwenyezi Mungu Qurani bwana, dini imekuja kuwafahamisha watu hasa ukweli wa mambo na vilivyo hasa. Jambo unaingilia mambo ya Mwenyezi Mungu, unakasirika wewe kwa jambo nini? Au unakwenda kumfukia chini ya ardhi, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin kutilat, utaulizwa utasema nini siku hiyo? Atupoulizwa wale wa'dil banati, kuuliwa kwa watoto na kuzikwa wakiwa hai, wakizaliwa tu, aibu mbele ya watu, wakamwambia mimi ndio kazi yangu kuzaa watoto wa kike tu. Aya inasema wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapokuja yule mkunga akaja kumwambia na vigelegele, umepata mtoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akibashiriwa tukapata mtoto, utamwona hapo hapo dhalla wajhuhu muswadda, pale pale umegeuka uso wake ukapiga usawijika ukawa mweusi hapo hapo, huwa kadhim, amejaa chuki na ghadhabu. Yatawara yatawara min alqaum, anajificha jificha, hataki kuonekana na kaumu yake na watu wake. Kwa nini? Min sui ma bushira bih, kwa lile jambo baya alobashiriwa. Yatawara min alqaum, kwa nini anajificha? Min sui ma bushira bih, kwa vile alobashiriwa habari mbaya, habari mbaya kupata mtoto wa kike. Hapo ndo anapofikiria sasa. Sasa nifanye nini mimi namshapata mtoto wa kike? Sasa anasema Mwenyezi Mungu, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu lasaha. Hapo ndo kuja kwenye am yadussuhu fi turab, asli ya neno kutokana na hii ya pili aya kwamba adasa man dasaha, kama aliificha kaizika katika ardhi. La, wakad khaba man dasaha. Ayumsiku ala hun, Aendelee kumlea na kunini, amkamate na kuendelea kuishi naye, lakini katika hawani tu, katika nini, udhalilifu, kila akionekana baba baba, mtoto wa kike huyo kaja. Hii ndio tabia zao zamani mabedui kabla Uislamu. Ayumsiku ala hun au yadussuhu. Ya pili ya nini bwana, mzike. Anasemekana Umar Khattab kamzika mtoto wake pia katika ujahilia, na kila mara anajuta. Aqwal sahihi am sahihi tujui. Basi am yadusu, amfiche na kumzika katika nini, hai hai, amtupe amtie katika mchanga chini chini ya shimo. Kwa hivyo hapa inakuja maana nini? Wakad khaba man dassaha. Das kwa hivyo maanake nini? Dafnu shay fi turab. Das man dassaha qad aflaha. Asli ya neno alfalah, alfalah mkulima. Qad aflaha almuminun katika sura Almuminun, alladhina hum walladhina ulaika hum alwarithuna alladhina yarithuna alfirdaus. Sifa ngapi zimetajwa? Sita, sio ngapi, ambao unastahiki wenye kurithi firdaus alala inshallah, Allahumma ij'alna minhum. Na falah qad aflaha, jambo linahusu ardhi, asili yake mkulima na kupandisha miti na kupata mazao. Hawa dasaha, kuzika punje kwenye ardhi. Tazama neno wakad khaba man saba. Sasa khaba maanake nini? Khaba khayaba alhirman walkhusran moja. Ukisema khayaba, khaba asili ya neno khayaba, kunyimwa kitu na kupata hasara. Wa khawaba, alkhawba yani ardhi, maana moja ni ardhi alati la ra'ya fiha, hakuna majani, hakuna miti, hakuna chote, mvua hainyeshi, ardhi barren island wanasema ardhi aljuruz katika sura Sajda, ardhi ambayo nini haipati maji inaitwa. Watu utasikia Mwarabu zamani anasema nazalna bikhawbatin min al-ardh, bikhawbatin min al-ardh, yani katika ardhi ambayo isiokuwa na mimea, isiokuwa na chochote, yani ardhi kavu kabisa. Kwa hivyo kad khaba ana alaka na ardhi, man dassaha, kumtia chini ya ardhi. Qad aflaha min alfilaha man zakaha, azaka bimaana kujitakasa, na zaka pia kuzidisha mazao, pia inatumika hata katika mazao, kuzidisha katika kilimo chako na kupata mazao zaidi. Hayo pia ina maana yake zaka, min zakai zar', na zaka pia. Na alafu khaba min alkhaba, khaba nini lilardhi chini, na dasaha kuficha turab. Haya maneno yote yanakwenda na alaka na ardhi. Aflaha, zakaha, khaba, dasaha, yote katika ni msamiati ya nini? Ya ardhi. Subhanallah, nani ghairi Allah aweza kusema? Hakuna ila Allah. Tazama wachunguzi wa lugha wamekwenda kupima kila lugha, kila neno katika aya mbili hizi, na wakatoa maana yote kitu chenye kuhusu ardhi. Naam, wallahu alam. Taban anasema katika kusema kwamba laqad nini maana laqad, kwa kufupisha imechukua badala laqad aflaha, asli yake ni aina ya kiapo. Qad aflaha tumeelezea jana, man zakaha. Wengi waliona kwamba hichi ni jawabu ya kiapo. Wa nafsi wa masawaha falhama fujura taqwaha, baada yote kutoka washamsi wa duhaha wal qamari idha, hapa inakuja nini? Jawabu. Sasa viapo hivi vyote ya Rabu, kwa nini? Nini jawabu ya kiapo? Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha, amefuzu aliye nini, aliitakasa nafsi ile na amekula hasara, moto unamsubiri. Man dassaha, alificha chini ya ardhi akaifukia, akaidharau, akaidhalilisha nafsi yake na kudhalilisha wana. Taib, Zamakhshari na huyu alama katika balagha ni katika watop katika ilmu balagha, anasema inni la ara kwamba hii ndio jawabu ya kiapo. Taibu, unaona kwa kama si jawabu ya kiapo kitu gani? La, kuendelea tu kuendeleza. Sikasema wa nafsi wa masawaha, na Mwenyezi anaapa Mwenyezi Mungu kwa nafsi aliyoitengeneza nafsi, fa alhama, akaifahamisha fujuraha wa taqwaha, wema uovu wake na nini uchamungu wake. Kwa hivyo Ni maendeleo kuchambua zaidi. Kwa hivyo basi, kad aflaha man zakaha kad khaba man dasaha, inakubalika au sio? Sasa jawabu ya nini iko wapi? Anauliza Zamakhshari. Sasa tumuulize, au sio? Inakubali kwamba hii ndio anavyoona yeye mtu wa balagha huyu, alama, sio alim tu au allama, kwa sababu mtu unapomsifu unasema huyu alim. Akipindukia katika stage ya kuwa ni bingwa katika ilmu anakuwa alam, na kizidi zaidi anakuwa top tena wa kuonyeshwa kidole mmoja pekee katika nchi nzima au katika miji mikadha, alama inaitwa na te top alama wanaita huyu Zamakhshari katika balagha. Anasema nini? Anasema nini? La ara anna almuqsimu alayhi, kwamba hii nini, qad khaba qad nini aflaha man zakka qad khaba man saa. Lakini anasema jawabu yake mahdhuf, haijatiwa hapa eh? Na haya maneno wanaapiwa nani? Makureshi. Na Makureshi na jeuri zao, Makureshi hawa hawataki kunini, hawataki kufuata anayoteremka. Basi anaambia hapo, ujue kwamba kimefichika jawabu kwamba nini. Anasema la yudamdimanna alaihim rabbuhum bidhanbihim kama damdama kadhaba Thamud bitaghwaha. Chini nakuja kaitoa huku chini, kadhaba Thamud bitaghwaha fadamdama alaihim rabbuhum bitaghwaha. Basi jawabu hii anasema kule, tazama watu waliochimbua jawabu ya kiapo, viapo vyote hivi hata nitawafanya hawa niwateketeze, niwaangamize kama walivyoangamizwa nini kwa taghwa yao, kwa ujeuri wao na dhulma zao ahli Thamud na Saleh eh? Kwa hivyo wasema hichi ndicho kiapo cha kusudio na kama damdama ala Thamud kadhaba Thamud bitaghwaha. Na hivi viapo vya kufichwa jawabu vinakuja vingi, kwa sababu ukitizama katika Naziati pia kule hakujatajwa nini. Kwa hivyo jawabu ya kiapo Naziati gharqa wa nashtat nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa falmudabbirati amra yauma tarjufu rajfa. Viapo hivi vyote siku itapokotezea mtetemeko mkubwa. Sababu tutatekeleza kitu gani? Nini? Basi jawabu ya kiapo, jawabu ya kiapo la tuadhabunna, mtaadhibishwa siku gani? Yauma tarjufu rajfa. Kificho. Wengi mafasiri katika Naziati wamesema waljawab, jawabu lilqasam, jawabu ya kiapo mahdhuf, imetolewa aibu, yani ujue mwenye kwa siyaq alkalam, namna maneno context unavyokwenda, soma in between lines, utajua. Soma baina mstari na mstari utajua jawabu. Ichafue ichokonoe, utoe jawabu huko huko. Hii ndio raha ya Qur'ani. Maulama wamekwenda katika bahari hiyo ya kuzama na kutafuta vilivyofichika katika aya, asrar alquran wamezitoa. Kwa hivyo hapa anasema nini? Anasema hapa qad aflaha man zakaha qad khaba man dasaha. Naam, kadhaba Thamud bitaghwaha. Taban Thamud ni qaum ya Saleh, wameishi katika Madain Saleh katika Jazira al-Arabia, katika Arabian Peninsula. Na hawa Thamud hawa ni watu ambao walikuwa jeuri sana. Thamud mtume wao ameletwa Saleh, wakafanya jeuri nyingi sana. Mwenyezi Mungu amewapa kila kitu, wameokoa mpaka uhodari wao walikuwa wanavunja majabali na milima wakijenga majumba yao huko, matunda ya kila aina walikuwa wanapata. Maanake Mwenyezi Mungu amewakirimu kwa mambo mengi. Tukizama kama aya chache hizi katika Sura Ash-Shu'ara, tusome kidogo, tutizame anasema nini. Kadhaba Thamud al-mursalin, kina Thamud waliokanusha mitume. Idh qala lahum Salih, idh qala lahum akhuhum Salih, Salih kaka yao mwenzao Salih, ala tattaqun, hamumchi Mwenyezi Mungu nyie? Inni lakum rasulun amin, mimi ni mtume mwaminifu kwenu. Fattaqullaha atiun, mcheni Mwenyezi Mungu na mutii. Wama asalukum alayhi min ajr, mistaki ujira wote juu yenu.
In ajriya illa ala rabbil alamin, Mola wa viumbe vyote ndio ananipa ujira wangu. Atutrakuna fima hahuna aminin, mnafikiri nyinyi mtaachwa salama hapa? Fi jannati wa uyun, katika bustani yenu na chemchemu zenu mnastarehe. Dalili ya kuonyesha namna gani ulikuwa starehe, matunda ya kila aina, mazao mazuri mazuri. Mnafikiri mtaachwa hivi hivi starehe zote hizi, alafu Mwenyezi Mungu hamtaki kumwabudu? Atutrakuna hahuna fima hahuna aminin fi jannat wa uyun, katika mabustani bustani mazuri, mashamba yenu mazuri na machemchemi, maji yanateremka tu, wa zuru'in na konde zenu, wa nakhlin, na mitende, taluha adhim, yenye makole yaliyoiva kabisa yamejaa. Hebu tizama neema zote hizo walizopewa. Watanhituna min aljibali buyutan farihin, na mnachonga milimani majumba kwa ustadi kabisa, kwa ustadi kabisa. Fattaqullah waatiun, mcheni Allah na mumtii. Wala tutiu amra almusrifin, wala tutiu amra almusrifin, sikakafata waliopindukia mipaka, alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, wanafisidi tu wala wafanyi jambo lote la wema la islah. Qalu innama anta min almusakharin, wewe musaharin, sio sakhar, sio maskhara, sihr. Innama anta min almusaharin, wewe katika watu waliorogwa wewe. Ma anta ila basharun mithluna, wewe si chochote binadamu kama sisi tu. Fati biayati in kunta min sadiqin, halete hizo ishara zako, lete adhabu yako kama kweli. Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbun shirbu yaumin ma'lum, tupe kama kweli, tuletee dalili, tutolee katika jabali hili hapa, tutolee ngamia tena mwenye mimba kama kweli Mungu. Akaomba Mwenyezi Mungu akamtolea. Ala, nyinyi mmeomba kitu sio? Basi na sharti zake mtawekewa. Thamud, ahli Thamud wanaojulikana kwamba watu waliishi katika sehemu ambayo maji yalikuwa tabu sana. Mwenyezi Mungu siku zote anapodai mtu kutaka lazima ishara, miujiza, kama atafanyiwa basi ujue huyu mtu anaangamia tu, kwa sababu hasemi ile kwa sababu hiyo ndio hoja, hiyo ndio kweli, alafu afuate. Asema ile kwa kubishana tu, na mwisho wake unaishiwa kwa maangamizi. Kila aliomba dalili basi inakuwa hivyo. Na Mwenyezi Mungu kawakirimu ahli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wake, kwa kutokuwa yale walioomba katika sura Isra, kama wewe kweli mtume, tushushie hivi, tufanyie hivi, wewe kaambia subhana rabbi, aliyetakasika mwenye kufanya yote Mola wangu, mimi si chochote ila nini mtume tu basi. Kwa hivyo mimi bashar basi, nimetumwa tu. Kwa hivyo hapa hawa watu walikuwa wamepewa kila neema, wakataka ngamia, wakaletewa ngamia lakini sasa kaambua nyinyi madha mmetaka ngamia, siku moja maji yake na siku moja maji yenu, maji yenu na maji yake kabisa, siku moja msije mkayagusa maji tena, msije mkamgusa kwa uovu wote. Kadhaba nini Thamudu nini, aya inasema nini? Aya mwanzo tupoacha basi, kadhabat Thamudu bitaghwaha, sio idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah, faqala lahum rasulullah naqata Allah uhadhirukum binaqata Allah. Hii imekuja kwa fatha kwamba kuna kitu kimeacha, maana mwanzo unapoanza kwa dhamma marfu, lakini mansub yani hadhara kwamba huyu ni naqata Allah. Kwa hivyo hapa wakaambiwa nini? Wanaambiwa kwamba huyu qala hadhihi naqatun, mwenye ametaka hilo nyinyi simeweka sharti na mimi naweka sharti yangu, kwanza msimguse, na sio pili, siku yake maji msiguse, choteni ndoo zenu mweke siku ya pili, badala yake atatoa maziwa, watu wote wapate maziwa. Naqatallahi wasuqiyaha, na siku yake ya kunywa msiguse. Lakini basi naqatun laha shirbun, unywaji siku yake, walakum shirbu yaumin ma'lum, na nyinyi mna siku yenu maalum, yani siku ya pili yake. Wala tamassuha bisu, wala tamassuha bisu, msije mkamgusa kwa jambo lolote, kwa uovu wowote. Fayakhudhakum, kama mtafanya hivyo, mnaambiwa kabisa, fayakhudhakum adhabu yaumin adhim, itakushikeni na kukamatieni adhabu ya siku hiyo kubwa hiyo, siku ya Kiyama. Faaqaruha, wakamchinja. Baada ya kumchinja tu Hakuna kuchelewa. Faasbahu nadimin, wakawa wenye kujuta. Faakhadhahum aladhab, Mwenyezi Mungu akatia katika adhabu. Inna fi dhalika la aya wama kana aktharu mu'minin, wala hajawa wengi wao walikuwa walioamini, walioamini kidogo. Faakhadhahum aladhab, adhabu waliopata hawa, kuna adhabu iliyotaja saiqa, kuna adhabu imetajwa, inshallah tutaendelea, time imekwisha. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.